Kesho ya mtu ni fumbo kubwa sana. Mwenyezi Mungu alituweka upofu wa hali ya juu sana ambao hata uwe ni mjanja kiasi gani, uwe na uwezo kiasi gani, kamwe huwezi kuijua kesho ya mtu. Hapa Mwenyezi Mungu alijaribu kuonyesha ukuu wake na alifanikiwa kuonyesha kwamba yeye si mtu wa kulinganishwa hata siku moja. Tunapodharau mtu leo, usisahau kwamba kesho anaweza akawa mtu mkubwa sana bila wewe kufahamu. Ni vema kuishi na watu vema kabisa bila kuzingatia ni mtu wa namna gani, yupoje, pasipo kumdhalilisha, kumdharau, kwa sababu hujui kesho yake itakuwaje. Waliosema kesho ni fumbo hawakukosea, kwa sababu hata kama utajua, utaelewa, utamfahamu mtu huyu, sekunde moja inayofuata mbele huwezi jua Mwenyezi Mungu amemwandikia nini, amemwandalia nini, na anaenda kumfunulia kitu gani katika maisha yake. Story ya Rayvanny Vanny Boy amezungumza kwa uchungu kabisa, na kama una roho nyepesi unaweza ukahisi mchozi kabisa ukikutiririka, kwa sababu tunafahamu safari yake namna ilivyokuwa, lakini amejaribu kueleza kiuhalisia, kiundani zaidi, na sisi Hatua TV tukaona si vibaya, si jambo baya kama tutakuletea na kukusogezea jirani kabisa maelezo ambayo yeye mwenyewe ameyatoa kuhusiana na historia yake, namna watu walivyomdharau na mpaka kufikia hatua aliyofikia kwa sasa. Kiukweli amedharaulika sana, amepitia mambo mengi sana ambayo binadamu yeyote, hasa binadamu wa kipato cha chini, ambao mara nyingi ni katika mataifa yetu haya yanayoendelea, vijana wengi wamekuwa wakipitia hali za namna hiyo. Rayvanny ameweka wazi kwamba watu walifikiri sitofika ninapopataka, wengine walidhania sitoweza kulipa, lakini sasa kiko wapi? Nikikupa historia kidogo ambayo ameishare na sisi Rayvanny, kiuhalisia utajua ni kwa nini anasema watu walinidharau sana. Jambo la msingi, ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho ili kwenda moja kwa moja kufahamu kilichojili na ni kwa nini Rayvanny amesisitiza kwamba mwanzoni alidharaulika sana. Sasa ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza, lakini kama ulisha subscribe basi usisahau kugusa alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukiwakumbusha kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Ukitufollow nasi tutafollow back, lakini pia kama una ujumbe, maoni, ushauri unaweza ukatuachia huko, lakini pia kama una mkasa utatuachia huko huko. Sasa Vanny Boy Rayvanny ni mmoja kati ya vijana ambao chimbuko lao la asili kabisa ni Mbeya, na wengi tunafahamu hiyo ni historia yake kabisa, ambaye alipata umaarufu sana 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 na kuanza kujulikana katika miaka ya 2016 mpaka 2017. Hapa ndipo ambapo jina lake lilipozidi kukua zaidi. 2016 alikujulikana zaidi na wimbo wake wa Kwetu, ambayo ilikuwa ni nyimbo moja tu, lakini ikawa hit song ambayo ilikuwa chini ya record label ya WCB, baada ya story hii ambayo ameamua kushare na sisi. Kabla ya kuanza kuimba, Rayvanny alikuwa anafanya rap. Yani yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanadili ama wanaishi katika utamaduni wa hip hop, ambao moja kati ya nguzo yake kubwa ni rap. Rap ni miongoni mwa nguzo ambayo inasimamisha utamaduni wa hip hop. Hii ni ufundi wa kupangilia maneno katika mistari ambayo wengine wanaigawanya katika 6 kwa 8 ama bars, na kutengeneza mantiki nzuri yenye utiririko mzuri, huku ukifuata ama ukipita katika midundo ambayo iko sawia kabisa. Hivyo rap ni si wengi wanashindwa kutofautisha kati ya hip hop na rap. Hip hop ni utamaduni, lakini rap ni sehemu ya hip hop. So Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaishi katika misimamo hiyo, na tunafahamu Mbeya pia ni miongoni mwa mikoa ambayo inafahamika vema kabisa kwa kutoa vipaji vingi sana vya uchanaji, kwa maana ya uwezo wa kughani mashairi katika namna ya tofauti sana. Amepambana katika jiji la Mbeya kwa namna tofauti tofauti kadri ya uwezo wake. Amepanda katika vilinge vingi sana ambako watu wengi walithibitisha uwezo wake, wakiwemo Tamaduni Music ambao wamekuwa wakihamasisha na kuendeleza zaidi vilinge vya wasanii, lakini pia wakiwemo watu mbalimbali ambao walikuwa wanatafuta vipaji vya watu kurap. Clouds walimtangaza huyu jamaa kama yeye ni best rapper katika ile Super Nyota ambayo alishinda katika maeneo tofauti tofauti, na of course kwa freestyle yeye ndiye aliyekuwa amesimamisha wengine wote, na mpaka kesho unafahamu namna ambavyo Rayvanny alikuwa ni fundi wa freestyle.
Safari yake haikunyoka mpaka kufikia hapo alipo, na ndiyo maana anasisitiza kwamba hakuna 100,000 yoyote ambayo haijaanza na 100 wala 50 ndani yake. Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasafiri kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kuja kubembeleza ama kuhudhuria baadhi ya matamasha mbalimbali ya music, lakini pia kuja kurekod kwa kudandia maroli ya ndizi. Guess what? Saizi ni moja kati ya vijana ambao wanamiliki record label kubwa, wana uwezo wa kulipa pesa kubwa na kujiondoa katika mikataba mikubwa ya uzalishaji na uuzaji wa muziki, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao na yeye anaweza akaajiri watu wengine. Katika kipindi ambacho anasafiri na mikungu ya ndizi, anasema pia ilikuwa ni kero, ilikuwa ni maumivu, lakini ni ngumu sana kuwaaminisha wazazi wake katika kile alichokuwa anakiamini anaweza akakifanya, jambo ambalo lilifanya safari yake ikawa ngumu zaidi. Lakini Mungu si Athman, akaja akaonyesha kipaji chake mara baada ya kukutana na Babu Tale, Tip Top Connection, mara akaingia pia Mkubwa na Wanaye, ambako Diamond Platnumz akaona kitu cha tofauti ndani yake, akamwambia sogea tufanye wote. Badala ya kurap akabadilishwa na kukalishwa chini kwa muda mrefu kufunzwa namna ya kuimba. Bahati nzuri Rayvanny ni multi-talented boy, ni moja kati ya vijana ambao wana vipaji vingi sana. Anaweza kaigiza, akachekesha, kaimba, kaandika na kila kitu. Basi ikamfanya kujipika zaidi kwenye kuimba, ndipo ikatoka Kwetu, the rest was the history. Mpaka saizi nadhani unafahamu Rayvanny Vanny Boy ni nani. Sasa kwa nini amezungumza kwamba alizalaulika vya kutosha? Watu wengi sana walimdharau kipindi hicho. Ni kweli hakuwa na pesa, hakuwa na kitu chochote, lakini kadri maisha yalivyozidi kwenda, ndo huyo huyo Rayvanny msanii pekee nchini Tanzania mwenye BET Awards, ndo huyo huyo msanii wa kwanza barani Afrika kupanda katika majukwaa makubwa, ndo huyo huyo msanii wa kwanza aliyevunja rekodi tofauti tofauti Afrika Mashariki, akiwa yeye ndiye msanii pekee mwenye streams zaidi ya milioni 100 katika ukurasa wa Boomplay mpaka sasa. So ni jambo kubwa na la pongezi zaidi. Nadhani anajaribu kuwakumbusha wale waliokuwa wanasema hawezi kumlipa Diamond Platnumz, hawezi kulipa kuondoka katika record label yake, hawezi kulipa kufanikiwa kusimama mwenyewe. Na ikumbukwe alikuwa anaandaa mjengo wake mkubwa ambao hakuwahi kuonyesha, amesema utakamilika ama utaonyesha utakapokamilika. Lakini pia record label yake ya Next Level Music, yeye kama Next Level Music President, watu wengi wanasema si ya kwake, na kumekuwa na maneno mengi sana kwamba saizi kinachomsumbua anatamba lakini hana pesa yoyote na hawezi kushindana na wasanii wengine kama Harmonize na stuff kama hizo. Nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji, huenda tupo katika harakati ama tupo katika maisha ambayo wengi hawaamini kama tunaweza tukafanikisha mambo yetu, lakini tukiamini katika Mungu, mimi naamini yote yanawezekana na tuna uwezo wa kufika mbali zaidi ikiwa tu hatutokata tamaa, kama ambavyo Vanny Boy alivyotusisitiza kwamba katika kila hatua, katika kila safari ya mwanadamu kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza, lakini kubwa ni kutokata tamaa, na mpaka saizi naye anaenda kujitegemea, ila zile dharau za awali saizi kiko wapi? Milioni 800 kaweka mezani na maisha yanaendelea. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.